Utabiri wa Simba na TRA, Singida na Coast, kombe la CRDB, atakayechukua ushindi tarehe 17, atakayeshinda tarehe 17 mwezi wa 5 2026 ni huyu hapa. Kataa ukubali, ndo hivi, yaani usipinge. Naanza na Yanga pamoja na TRA. Yanga na TRA watacheza kipindi cha kwanza itakavyokuwa, matokeo ni haya hapa. Usikatae, usipinge. Watakapoingia uwanjani watapiga mpira, mpira utaondoka, mpira utaondoka, mpira utaondoka. Yanga atagonga mpira, kugonga kwenye goli, kuelekea kwenye goli la TRA. Kitakachofuata usipinge, hiki ndio mimi nachokwambia, ukubali ukatae, matokeo ndo haya haya, yaani usikatae. Na sasa hivi nikitabiri nasimamia jambo langu, yaani sasa hivi nikitabiri nasimamia, maana siwezi kusema na shida fulani afu navurugiwa, navunjiwa heshima, naonekana na babaisha babaisha. Ndio maana sasa hivi nimeamua kuwa serious zaidi, yaani nikiweka utabiri maana na usimamia kabisa. Kwa TRA mpira utakavyokuwa, kipindi cha kwanza dakika, nisikilize vizuri, usije ukaenda kusimulia tofauti au kaacha kunielewa, mwisho wa siku kaonekana hivi au hivi au hivi au hivi. Nataka mtu anisikilize vizuri kwa umakini na azingatie kinachokiongea. Simba Yanga na TRA watago TRA, naomba nianze na Singida au ngoja nianze na Yanga. Kipindi cha kwanza dakika ya 18, naomba au nisitaje dakika basi, ngoja nitaje tu kipindi cha kwanza chote kizima kizima, sawa? Au ngoja nitaje, maana magoli yatapatikana katika awamu tofauti. Dakika ya 20 TRA atagonga goli kugonga upande wa Yanga. Kipindi hicho tayari dakika ya 10 Yanga alikuwa ameshagonga goli moja. Nyinyi huwa mnapenda niende chapchapu nisicheleweshe, na ndio maana chapchapu. Sasa hii chapchapu kuna namna naweza nikakosea kwenye kuongea. Umeona nimeanza 20 kaja 10. Kuna mwingine anaweza asinielewe. Naweka sawa hapo, nasawazisha. Kipindi cha 10 Yanga atapata goli. Kipindi cha 20 TRA, sio Yanga, Simba. Da. Tuele samani, kumlazi jamani, kumlazi, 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 samani. Kipindi cha 10 dakika ya 10, dakika ya 10, nasisitiza dakika ya 10 tayari Simba atakuwa ameshagonga goli kumgonga TRA. Alafu dakika ya 20 TRA atagonga goli moja. Mkitaka niwatajie wachezaji wafungaji nitawatajia. Nisiwe kama nimekasirika, maana sio ugomvi. Yani nimeona kama nilikuwa naongea kama nimekasirika. Kwa hiyo ikifika dakika ya 30 nisitaje dakika. Afu Simba pamoja na TRA dakika ya 30 Simba atagonga goli nyingine kumgonga TRA. Simba kunguru ataninyea huyo. Umekuja hapa ili uninyee. Unamuona kunguru huyo hapa, huyo hapa. Atagonga goli Simba kumgonga TRA goli lingine la pili. TRA atakuwa amegongwa magoli mawili ndani ya dakika 30. Tukienda dakika 40 Simba anagonga goli lingine kumgonga TRA. Sisi tuko pamoja. Kumgonga TRA. TRA ikifika dakika 45, dakika ya 45 kuelekea dakika za kumalizia 45 kwenye masekunde hapo hapo Simba atagonga goli lingine. Kwa kipindi cha kwanza mpaka Simba anaondoka, yanaonekana magoli yasiyopungua 4. TRA atakuwa na moja. Kimbembe ni kipindi cha pili. Kimbembe ni kipindi cha pili. TRA namna atakavyokuja, kishindo atakachokuja nacho kipindi cha pili, namna ambavyo atakavyokuja, atakuja katika hali ambayo ni ya moto, hali ambayo ni ya moto. Kwa hiyo mchezo utaenda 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 utaenda. Jamani, ukitaka mimi niongee kama unavyotaka wewe kwamba ongea Simba 2 Azam 7, ongea Azam 2 Simba 8. Mfano nikisema kwamba dakika ya pili, dakika ya 80 Simba akafunga goli na refa akapiga filimbi. Nikisema dakika ya pili Simba alifunga, dakika ya 80 Simba alifunga goli na refa akapiga filimbi, sitaonekana nimekuwa mwongo kwamba yani dakika, ina maana mpira umeisha dakika ya 80? Ah, sio kweli, sio kweli. Alafu mstake, yani maana yake mimi inabidi nizungumze hili jambo, ila tuachane nalo hilo, tuliache kama lilivyo. Kipindi cha pili dakika, kwa sababu mimi nikisema niseme kwamba au basi dakika ya 10 kipindi cha pili, kwa sababu kama nikisema alipiga goli na mpira ukaisha, kuna mtu atasemaje hakuna mpira unaochezwa dakika 80? Kwa hiyo inaonekana ni mwongo. Lazima niongee, alipiga mpira, mpira ukachezwa ukachezwa, dakika zikafika kadhaa na mpira ukawa umekuwa namna hivi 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 hivi. Wanasema taja tu ushindi ni ngapi kwa ngapi, ushindi ni ngapi kwa ngapi, si ndio huu unaotaja? Maana kuna goli zinakataliwa. Sasa bila kuzisema utasikia ulisema magoli 4, mbona amekuwa sita lingine limekataliwa? We mwongo. Ndio maana kama kuna goli ambayo itakataliwa lazima niliseme ili ikataliwa nisiwe mwongo. Kama nilivyosema Chama atapiga goli akapiga goli, watu wanasema wewe mwongo. Kwa hiyo ningesema atapiga goli la kubinuka hivi ndio ingekuwa rahisi, ningeeleweka zaidi. Lakini ukisema tu alipiga goli, atapiga goli, yaani inaonekana tu kama umefanya kitu cha kubahatisha. Ili isionekane umebahatisha, unatakiwa useme Chama atapiga magoli 4. Goli la kwanza itakuwa la kubinuka, goli la pili la kisigino, lingine la kichwa, lingine atalipiga na miguu yote miwili. Sasa ikitokea hivyo ndo atasema kweli bana. Lakini ukisema atafunga goli, ukisema atafunga goli, atafunga goli, alafu hilo hilo goli usipolizungumzia atalifunga fungaje, panakuwa na kipengele. Kwa hiyo kipindi cha pili mpaka wanarudi tayari Simba atakuwa na magoli 4, TRA anakuwa na goli 1. Simba anakuja tena kwa mara nyingine, mpira unaenda, mpira unaenda. Yaani ingekuwa kama ni Coast na Simba, nilikuwa naona mchakato ni mwingine kabisa. Ila kwa kuwa Ni Singida na Coast, Simba na TRA. Ngoja tuondoke nayo. Nataja goli la mwisho au kama hamna tunafunga kipindi. Atakuwa Simba ana goli lingine la nne kipindi cha kwanza mpaka wanaingia cha pili, goli la nne, TRA atakuwa na moja. Mpira utaondoka dakika ya 15, TRA na yeye anakuja mbio kama nilivyosema, atakuwa yuko mbio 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 mbio, lakini Simba atakuwa mbio zaidi, Simba atakuwa mbio zaidi. Kwa hiyo TRA atambulia mbio tu, atambulia mbio tu, Simba atapiga mchakato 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 mchakato, dakika 15 au 16, wakati TRA akafanya juu chini, watu watasema sasa mpaka kusema napiga mpira, wewe sema tu atapata hivi. Simba atapiga golini kwa TRA. TRA ataudaka mpira, atapiga goli kipa, ukifika kule jamaa anaupokea, anapiga, TRA anagonga goli kwa Simba. Kwa hiyo TRA watakuwa na goli mbili mpaka mpira unaisha, dakika zinasonga mbele, dakika kipindi cha pili ya 40, Simba anagonga goli lingine kumgonga TRA. Zinaongezwa dakika mbili. TRA huyo huyo kwenye goli la Simba anakosa. Kwa mpaka mechi inaisha, mpaka mechi inaisha, dakika zilizoongezwa mpaka zinasonga mbele, hapo Simba alivyopiga mpira mara ya mwisho, wanapokea wale, mchakato unaondoka tayari na mpira unaisha hapo kwa 5-4, 5-2. Tunakuja sasa Singida na Coast, dakika ya 10 tu goli. Singida na Coast dakika ya 10 tu goli. Kama nikisema hivyo dakika ya 10 tu goli, nitakuwa nimeeleweka? Inabidi niseme ni goli timu gani. Watu hawataki niseme kwamba timu gani, wanataka niseme tu goli. Watu wanataka tu niseme goli, niseme tu huku goli mbili, huku goli tatu, nisiseme timu gani. Maana kwenye kusema ni timu gani wanasema anapoteza muda. Siwezi kukasirika, najua ndo hivyo. Muda mwingine mazingira bando, muda mwingine mambo mengi kichwani, muda mwingine kazi ni nyingi, kwa muda mwingi kusikiliza inakuwa ni mtihani. Lakini ni bora ukagandisha baadaye ukaendeleza pata muda. Au kama nitakuwa na wakera niishie kwenye hii moja. Na atakayechukua kombe mimi nawaambia kabisa, ila CRDB msitegemee kama kuna timu nyingine ambayo itachukua. CRDB atakayechukua kombe ni Simba. Kombe la CRDB anayelibeba ni Simba. Fanyeni yote mnaofanya, mfungane mnavyofungana, lakini funga kazi anayekuja kubeba kombe ni Simba. Kuhusu Singida naona sijui niache tu au ngoja niwaambie tu, lakini najua wengi wataishia kwenye Simba na TRA, huko mbele hawatasonga. TRA sasa, TRA Tayari tushamaliza. Singida akishachapa goli kumchapa Coast, Coast atakuwa hana ujanja. Kipindi cha pili mpaka kinaisha, Coast atakuwa na goli moja, amefungwa na Singida. Mpira utaondoka, mpira utaondoka, mpira utaondoka. Kipindi cha pili atagongwa goli lingine. Akishagongwa goli lingine, refa atapiga filimbi kwamba mpira umeisha.